Unachukua mwanafunzi ambaye ametegemea mzazi, walimu, sasa unamtupa kwenye uwanja, unaashumu huyu kaweza, na chochote atachokifanya, kosa lolote atakalolifanya, tunamlaumu, huyu ni mjinga. Mwanafunzi akijua shuleni amefeli, mjinga. Lakini swali, ulimwandaa? Did you prepare him or her? Mzazi unafoka, wewe si umefanya nini? Umefukuzwa shule. Ulimwandaa? Huyu mtoto aliwahi kuface challenges hizi na hizi na hizi? Amewahi kulala njaa mara siku mbili mfululizo akiwa hana hela? Anajiuza. Okay, ulimfundisha kumanage pesa? Ulimfundisha jinsi gani akiwa hana hela kabisa afanye nini? Uli communicate experience yako kwa mtoto huyu? Na kikubwa kinachotokea kwa wanafunzi wengi wa vyuo vikuu, wanakuwa hawajui lolote lile. Wanapoingia kwenye matatizo, they know nothing. So kinachotokea, wengi wanafanya decisions za ajabu, wengine wanajiua. Nimewahi kushuhudia kesi ya mwanafunzi kaenda kujiuia China. Yaani katoka hapa na stress zake kimya kimya, kaenda kujiuia China. Lakini nilivyoanza kupata story yake nikagundua kwamba mtoto alikuwa ana matatizo, lakini kulikuwa kuna social system, support system ambayo ilikuwa naweza kuongea naye, na kulikuwa hakuna mtu wa kumwambia kwamba matatizo yako hivi na ukiingia katika situation kama hizi fanya hivi.